Matumaini yetu kwamba nyote ni wazima. Ni matumaini yetu kwamba nyote ni wazima. Imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ipate kuhubiriwa mahali hapa, na ni vyema tuamini, tuombe. Pokea sifa ya Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye mtakatifu, uliye mwenye haki, mwenye nguvu. Baba, tunasema asante kwa kwamba tujalie neema tupate kupaza sauti mahali hapa Bwana. Enda ukanena kila mmoja mahali hapa, enda ukafungua moyo kila mmoja apate kulipokea neno lako jinsi ambavyo utaenda kulitoa Bwana. Enda ukaturehemu sote kwa pamoja Bwana. Enda ukatuzungumzie sote. Enda ukafungue masikio na macho yetu ya kiroho Bwana, tupate kukubaliana kile ambacho unanena. Na ni katika jina lako Yesu tumeomba na hata kuamini. Amina. Tutaangalia kitabu cha Mathayo 7. Kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 13 hadi wa 14. Mathayo 7 mstari wa 13 hadi mstari wa 14.
Mathayo 7:13 mpaka 14.
Naam.
Maandiko yanasema, ingieni kwa mlango ulio mwembamba,
Ingieni kwa mlango ulio mwembamba,
maana ni mlango ni mpana,
maana mlango ni mpana
na njia ni pana iendayo upotevuni,
na njia ni pana iendayo upotevuni,
nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Bali mlango ni mwembamba
Bali mlango ni mwembamba
na njia imesonga iendayo uzimani,
na njia imesonga iendayo uzimani,
nao waendao ni wachache.
nao waionao ni wachache. Hivyo ndio maandiko yanasema. Acha tuangalie tafsiri nyingine. Acha tusome tafsiri nyingine kwa uwezo wa Mungu. Tafsiri nyingine ya kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 13 hadi wa 14 inasema, ingieni kupitia mlango mwembamba. Ingieni kupitia mlango mwembamba, kwa maana lango ni pana na njia ni pana ielekeayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa kupitia lango hilo. Hapa tunaona kuna njia mbili. Hapa kuna njia mbili. Kuna mlango ambao ni mwembamba. Kuna mlango ambao ni mwembamba, ambao huo mlango njia yake ni finyu, njia yake ni nyembamba. Hii ni njia ambayo inatembelea watakatifu ambao kuna wokovu wa kibibilia, ambao wanakaa maisha masafi mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Ni watu ambao wanakaa maisha ya utakaso, maisha masafi. Lakini kuna lango ambalo ni pana, ambalo ndio watu wengi wamelichagua. Lango ambalo ni pana, lango ambalo hata ukikaa maisha machafu haikutatizi, haikusumbui, unasikia uko sawa. Lango ambalo ni pana ndio ulimwengu umechagua leo. Lango ambalo ni pana, ulimwengu umechagua hilo lango. Lango ambalo utakuwa kanisani lakini utafanya uasherati, utafanya uzinzi, utakuwa mwizi, utakuwa kahaba, lakini haikusumbui. Hiyo ni njia ambayo ni pana. Hiyo ni njia ambayo ni pana ambayo Yesu Kristo anazungumzia katika Mathayo 7:13 na 14. Mlango ambao ni mwembamba, mlango ambao ni mwembamba, ama njia ambayo ni finyu, njia ambayo imejifinya. Maandiko yanasema ni wachache ambao wanatembea katika hiyo njia. Kwa nini watu hawataki kutembea katika mlango ambao ni mwembamba na njia ambayo ni finyu? Ni kwa sababu wanadamu katika soko la Kongowea wanapenda maisha yao. Ni kwa sababu watu wanapenda dhambi. Watu wanapenda dhambi. Watu hawana ushirika na Kristo. Watu wako makanisani lakini wanatembea katika njia ambazo hazimpendezi Mungu. Hao ni watu wanatembea katika lango ambalo ni pana.
Utaendelea kutembea katika hili lango ambalo ni pana mpaka lini? Na maandiko yanasema hili lango linakupeleka katika upotevu. Hili lango ambalo ni pana linaingiza nafsi jehanamu. Mbona uchague njia ambayo ni pana, ambayo mwisho wake ni maangamizi, ni kilio na kusaga meno? Mbona uchague njia ambayo ni pana, ambayo ukifa mwisho wako ni kilio na kusaga meno? Mungu anataka mtu wa Kongowea leo uwe mtu wa kupambanua. Mungu anataka upambanue na utambue kwamba njia ambayo inaelekea katika uzima wa milele ni njia ambayo imejaa kona, ni njia ambayo imejaa mabonde, ni njia ambayo utakataliwa na ulimwengu, ni njia ambayo hata ukihubiri ukweli utaambiwa una hukumu. Kwa nini? Watu wamechagua njia pana. Watu wanapenda zinaa na wakipata mimba hata wanaua watoto. Hao ni watu wamechagua njia ambayo ni pana. Mtu yeyote ambaye anapata mimba na kutoa ile mimba, huyo ni mtu ambaye ndani yake hana Yesu Kristo. Huyo ni mtu ambaye anatembea katika lango ambalo ni pana. Na mwisho wa mtu ambaye anaua watoto, anaovya mimba, mwisho wa mtu kama huyo ni jehanamu milele na milele. Ukubali ama ukatae, huo ndio ukweli. Hautawahi badilisha standard ya neno la Mungu. Standard ya neno la Mungu haitawahi badilika. Penye iliandikwa mpaka Kristo arudi, itabaki vile vile. Kitabu cha Wagalatia 5, kitabu cha Wagalatia 5:19 hadi 21. Pale tunaona kuona watu ambao wanatembea katika njia ambayo ni pana, watu ambao wamemkataa Kristo, watu ambao wako makanisani, watu ambao wako misikitini, lakini maisha yao ni machafu. Mtu wa Kongowea, kama uko ndani ya kanisa ama ndani ya msikiti na matendo yako ni machafu, mwisho wako ni jehanamu. Mwisho wako ni jehanamu. Hakuna siku Mungu atakuuliza ulienda kanisa mara ngapi. Hakuna siku Mungu atakuuliza. Mungu atakuuliza kuhusiana na utakatifu. Je, ulikaa maisha masafi, maisha ya utakatifu nje ya kanisa, ndani ya kanisa? Maana hata kama umezaliwa ndani ya kanisa, ukakuwa ndani ya kanisa, ukaoa, ukaolewa ndani ya kanisa, na maisha yako yote yalikuwa machafu, hiyo Mungu atatambua. Hiyo Mungu atatambua. Mwisho wako atakutupa jehanamu. Haijalishi umeenda kanisani mara ngapi, haijalishi ndani ya msikiti unatawadha mara ngapi, lakini kama una utakatifu, mwisho wako ni jehanamu. Mungu anataka uwe mtu wa kupambanua. Mungu anataka uwe mtu wa kupambanua. Usikae kana kwamba hakuna Mungu mbinguni. Usikae kana kwamba hakuna Mungu mbinguni. Mungu anataka utakatifu. Unaweza soma mpendwa?
Kitabu cha Galatia 5 mstari wa 19.
Kitabu cha Wagalatia 5 mstari wake wa 19 hadi 21.
Matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya:
ndiyo haya: uasherati, uchafu,
uasherati, uasherati, uasherati. Uasherati ni tendo la ndoa mahali hapana ndoa. Haujaolewa, haujaoa, unafanya tendo la ndoa, unafanya zinaa, mwisho wako usipotubu ni jehanamu. Haijalishi unaenda kanisa ama uendi, lakini kama hujaolewa na kuoa na unashiriki zinaa, mwisho wako ni jehanamu.
uchafu.
Watu ambao wanafanya uchafu, watu ambao wanapiga punyeto, watu ambao wanapata mimba na kutoa, huo ni uchafu.
Hao ni watu ambao wanatembea katika njia ambayo ni pana, njia ambayo inaelekeza nafsi yako jehanamu.
Ufisadi,
Watu ambao ni wafisadi katika biashara yako, haufanyi biashara kwa njia ya haki, unaongeza bei, unaibia wateja, mwisho wako itakuwa jehanamu usipopata toba ya kweli.
ibada ya sanamu,
Watu ambao ni Wakatoliki wanainamia sanamu ya Maria. Yeyote ambaye anainamia sanamu ya Maria, yeyote ambaye anainamia sanamu ya Yesu Kristo, mwisho wake ni jehanamu. Huyo ni mtu ambaye anatembea katika njia ambayo ni pana.
uchawi,
Watu ambao wanaenda kwa waganga, kuna watu ambao biashara lazima watembelee waganga. Kuna watu lazima waende kwa waganga. Kuna watu hawafanyi biashara pasipo uganga na uchawi. Yeyote ambaye ni mwanga katika soko la Kongowea, yeyote ambaye anashiriki uchawi na uganga, asipotubu mwisho wake ni jehanamu, kwa sababu umeshika njia ambayo inakuelekeza kwenye upotevu.
uadui,
Watu ambao mioyo yao haina msamaha, hauwezi ukapata msamaha wakati hautaki kusamehe. Yesu anakuambia usamehe ili wewe usamehewe, uadui hauna maana.
ugomvi,
Watu wa ugomvi, watu wa wivu, watu ambao wamejaza hasira ndani ya mioyo yao.
wivu, hasira,
Maandiko yanasema hasira hukaa kifuani mwa mtu ambaye ni mpumbavu.
fitina,
Mungu anataka utubu na uache hasira. Watu ambao ni wafitina, watu ambao ni wafitina, maneno ambayo huna uhakika nao, kukosanisha watu, kugonganisha watu, fitina itakupeleka jehanamu usipotubu na kuacha.
faraka, uzushi,
Watu wa mafarakano na uzushi, usipoacha mwisho wako ni jehanamu.
husuda na ulevi,
Watu wa usuda, kuna walevi. Soko la Kongowea limejaa walevi. Kongowea limejaa walevi, watu ambao hawawezi kufanya kazi pasipo kulewa pombe, pasipo kunywa chang'aa. Watu hawawezi fanya kazi pasipo kuvuta bangi, huwezi fanya kazi pasipo kujidunga madawa za kulevya, hauwezi ukasurvive. Yesu anakuonya, ulevi utakupeleka jehanamu usipotubu na kuacha. Ulevi, ulevi wa wanawake, ulevi wa wanaume, ulevi wa sigara, ulevi wa sigara. Yeyote ambaye anavuta sigara, yeyote ambaye anauza sigara, yeyote ambaye anauza pombe, yeyote ambaye analewa pombe, yeyote ambaye anavuta bangi, yeyote ambaye anauza bangi, usipotubu na kuacha, mwisho wako jehanamu itakumeza, upende usipende.
ulafi na mambo mengine yanayofanana hayo.
Watu ambao ni walafi, hawezi ukarithi ufalme, hawezi ukarithi ufalme ambao Yesu ameuandaa wakati ndani ya moyo wako umejaza ulafi. Ulafi, ulafi, ulafi utakupeleka jehanamu.
Katika wewe
Ulafi utakupeleka jehanamu. Mungu anataka mkaji wa Kongowea, mfanyikazi wa Kongowea, upate toba ya kweli. Pata toba ya kweli. Endelea.
na mambo yanayofanana hayo. Katika hayo
Na mambo mengine yanayofanana na hayo,
nawaambia mapema,
katika hayo nawaambia mapema,
kama nilivyokwisha kuambia,
kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba
ya kwamba watu watendao matendo ya jinsi hiyo
watu watendao matendo ya jinsia hiyo
hawataurithi ufalme wa Mungu.
hawatarithi ufalme wa Mungu. Wazinzi, watu ambao wameolewa na unaacha mume wako, unaacha mke wako, unalalishwa na mwanaume mwingine nje ya ndoa yako, unalalisha mwanamke mwingine nje ya ndoa yako, mwisho ni jehanamu usipotubu na kuacha. Soko la Kongowea limejaa wazinzi, Wanawake wameolewa na wanalalishwa na vijana nje ya ndoa zao. Wanaume ambao wameoa na wanalala na makahaba bombolulu vitandani. Wanaume ambao wameoa na wanalalisha makahaba nje ya ndoa zao. Mungu anasema kitanda cha ndoa na kiheshimiwe. Kitanda cha ndoa kiheshimiwe. Ewe mzinzi katika soko la Kongowea. Kongowea wazinzi wamejaa. Kongowea huwezi jua mwanamke ameolewa. Kongowea huwezi jua mwanamke ambaye yuko ndani ya ndoa. Kwa nini? Kwa nini? Wanawake soko la Kongowea, mwenye ameolewa na mwenye hajaolewa hawajulikani, wote wanashikashikwa na wanaume sokoni. Na unatarajia ndani ya upumbavu ukifa uingie mbinguni. Mbingu sio ya wazinzi, watu wa Kongowea. Mbingu sio ya wazinzi na waasherati. Hauwezi ukarithi mbingu wakati unalala na mwanaume ambaye hujaoana naye. Hautarithi mbingu wakati unalala na mwanamke ambaye haujaoana naye. Uwe ndani ya kanisa, usiwe ndani ya kanisa. Kama unalalishwa na mwanaume ambaye hujaoana naye, mwisho wako ni jehanamu milele na milele. Watu wa Kongowea, watu wa Kongowea, kuna mtu ataenda kanisani miaka yake yote na mwisho wake atumbukie jehanamu. Kwa nini? Unaenda kanisani na huna utakatifu na kama maisha machafu. Unatarajia uingie wapi? Kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 14, Mungu anasema tafuteni kuishi kwa amani na watu wote na huo utakatifu ambao pasipokuwa nao hakuna mwanadamu atamuona Mungu. Uzinzi na uasherati, ushoga, ufiraji umejaa makanisani na unatarajia utaingia mbinguni na huo unafiki. Mungu ni mtakatifu, mbingu ni takatifu, Kristo ni mtakatifu. Hautarithi mbingu wakati unakaa maisha machafu ndani ya kanisa, nje ya kanisa, mahali pako ni jehanamu. Uliwahi soma kitabu cha Mathayo 7:21? Unaweza soma mpendo? Mathayo 7:21, Yesu anazungumzia watu ambao wako ndani ya kanisa. Watu ambao wako ndani ya kanisa, Yesu anawazungumzia.
Mathayo 7:21. Maandiko yanasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
Hivyo ndo maandiko yanasema.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Maandiko yanasema kitabu cha Mathayo 7:21, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wewe uko ndani ya ufiraji na uko kanisani na pasta wako anataka sadaka, akuambii ukweli. Unatarajia utarithi ufalme wa mbingu ambao Kristo anaununua kwa damu yake Kalvari. Unatarajia utaingia mbinguni wakati unafanya ushoga, mwanaume unalala na mwanaume mwenzako. Utafanya ufiraji na utarajia uingie mbinguni. Utafanya ushoga na utarajia uingie mbinguni. Yesu anasema sio wale ambao wanaenda kanisani wataingia mbinguni, sio wale ambao wanaenda kanisani wataingia mbinguni, ni wale ambao wanafanya mapenzi ya Baba yake aliye mbinguni. Watu ambao walipata wokovu wa kibibilia na wakakaa maisha masafi, maisha ya utakaso. Wewe unakaa maisha gani? Nje ya kanisa na ndani ya kanisa unakaa maisha gani? Ndani ya kanisa na nje unakaa maisha gani? Wewe ni yule mwanamke umeolewa na unaacha mume wako kwa sababu ya shilingi 200, kwa sababu ya 150, unalala na mwanaume ambaye hujaoana naye. Wewe Nje ya ndoa yako kwa sababu ya pesa. Mungu anataka utubu na uache hiyo tabia ya unafiki. Hautaingia mbinguni wakati unalalishwa na mwanaume ambao mjaoana. Hautarithi ufalme wa Mungu wakati unakesha na mwanaume ambaye hujaoana naye. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Wakati unasoma Biblia inakufundisha nini? Uzinzi, inakufundisha uasherati, inakufundisha kutamani mwanaume mwenzako, inakufundisha ulevi, wizi. Mungu anataka ubadilike. Wacha kuenda kanisa ambalo huambiwi ukweli. Utakufa ukitoa sadaka na uombee na uwekwe jehanamu. Kaa ndani ya kanisa, endelea na uzinzi, usitubu, usigeuke. Wewe unafikiria utakaa ndani ya dhambi? Utakaa katika njia ambayo ni pana, na ukifa pasta akuombee ati urithi mbingu. Utarithi mbingu gani ambayo hukuitafuta? Yesu alisulubiwa Kalvari. Yesu alisulubiwa msalabani. Yesu alipigwa mijeledi kwa sababu ya dhambi zako. Alafu hiyo damu ambayo ulisababisha ikamwagwa, leo unaikanyangia chini. Unakaa maisha machafu. Haudhamini damu ambayo ilikununua Kalvari. Mtu wa Kongoa, enda kanisa, enda kanisa, lakini ujue mwisho wako ndani ya kanisa, nje ya kanisa, bila utakatifu hautarithi mbingu. Hautarithi mbingu pasipo utakatifu. Wenda kanisani na utembee katika njia pana, katika matendo machafu, mwisho wako ni jehanamu. Watu ambao wataingia mbinguni ni wale walipata toba ya kweli na wakakaa maisha masafi ndani ya Kristo. Hao ndio watu watarithi ufalme wa Mungu. Wakati mmoja nilikuwa mnafiki kama venye uko mnafiki. Wakati mmoja nilikuwa mjinga kama venye wewe ni mjinga. Nilikuwa ndani ya kanisa nalala na wake za watu, nachukua wasichana kanisani, ninalewa pombe, natafuna miraa, na nilikuwa ndani ya kanisa. Lakini wakati nilikutana na neno la kweli, likaninyenyekeza chini, nikaacha ujinga na nikaamua kukaa maisha ya kibibilia kwa uwezo wa Kristo ambaye alinifia msalabani. Sijazaliwa nikiwa nimeokolewa. Kila mwanadamu anazaliwa na mbegu ya dhambi ndani yake. Lakini hilo watu wengi walifahamu. Watu wanafikiria utakatifu ni kwenda kanisa. Nilikuwa kanisani, nilikuwa nakaa maisha machafu, nilikuwa nalala hata na wamama wazee. Lakini wakati nilikutana na Kristo akanionyesha dhambi zangu kwamba zitanipeleka jehanamu, niliweka kiburi chini. Niliweka kiburi chini na nikaambia Yesu, nivunje vipande vipande na unitengeneze tena, niwe chombo unitumie. Wewe unakaa tu, wewe uko ndani ya kanisa, wewe uko ndani ya kanisa, unatoa sadaka, hata wengine wanalala na wachungaji, wengine wanalala na mapasta zao, na nyote mnasema mko katika njia ya kuelekea mbinguni. Haiwezekani. Mungu anataka utubu na uache. Mungu anataka utubu na uache. Marko 1:15. Mtu wa Kongo, Mungu anataka utubu dhambi. Tubu dhambi zako, tubu dhambi zako mbele za Mungu, tubu dhambi zako mbele za Mungu na uache. Ugeuke, uweke imani kwa Yesu Kristo.
Marko 1:15.
Naam.
Neno la Mungu linasema, akisema wakati umetimia
Yesu akisema wakati umetimia
na ufalme wa Mungu umekaribia,
na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni, Tubuni dhambi na kuiamini Injili.
tubuni Na kuiamini Injili.
Yesu anakuambia utubu dhambi. Yesu anakuambia utubu dhambi. Yesu anakuambia ugeuke. Yesu anakuambia geuka kutoka njia mbaya, weka imani kwa Yesu Kristo. Toba ni kutambua dhambi. Toba ni kutambua dhambi. Ukitambua dhambi unaikiri mbele za Mungu, unatubu na kuachana nayo. Usiendelee kukaa ndani ya dhambi, maana dhambi itakupeleka jehanamu. Mungu anataka utubu na uache. Baada ya kutubu dhambi, ukishatubu dhambi unaweka imani kwa Yesu Kristo. Yesu alisulubiwa msalabani kwa sababu ya dhambi zako na dhambi zangu, ili ulimwengu upate kuokolewa kutoka ndani ya utumwa wa dhambi. Acha tuamini, tuombe kwa ajili ya hilo neno. Upewe sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye juu sana, uliye mtakatifu, mwaminifu, mwenye haki. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umenena mahali hapa Bwana. Acha likabadilisha moyo huyu baba, huyu mama, huyu kijana. Acha likasababisha watu waache umalaya, waache ukahaba, waache wizi, waache ulevi. Mungu ndio akawasaidia wote watoke kwenye utumwa wa dhambi, wageuke na kuweka imani kwa sadaka ambayo ni Kristo. Tafadhali Mungu akaturehemu sote kwa pamoja. Na ni katika jina lako Yesu tumeomba na hata kuamini. Amina.
Basi neno umelisikia, uamuzi ni juu yako.